Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Habari yako ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Didas TV, jina langu ni Hamisi Hassan binti Gwalo Buto na Nyakondalo MM Msisi Mara Kutunshwala. Kama kawaida yetu kwenye kipindi cha mitikasi ya jamii kupitia hapa hapa Didas TV, niko na brother Didas all the way from Buffalo. Inakuaje brother?
Salama, sijui pande hizo bro.
Pande hizi ziko fresh, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa neema.
Tunaendelea kushukuru na kushukuru watazamaji wa Didas TV ambao wanaendelea kututazama na kutufuatilia kutoka hapa Didas TV, ambapo tunaendelea kupeperusha vipindi vyetu mbalimbali kama kipindi cha mitikasi ya kijamii na pia bila kusahau open mic ambao inawasogezea ku ma exclusive mbalimbali na watu wadau, mambo kama hayo. Yes, yeah. Sidhani siku ya leo umeandaa nini ndugu yangu?
Eh bwana, siku ya leo napenda nizungumzie kuhusiana na sakata ambalo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ya sasa Instagram, sakata la Abigail na Dafesta. Nadhani ulifanyaga interview hapa kwenye kipindi chako cha Open Mic na dada Abigail ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Alifunguka mengi kwenye interview iliyopita kupitia Open Mic, aliongea mengi sana. Sasa Dafesta hawakupendezwa na hizo kauli za Abigail, ni kama anawapa kashfa nzito, kimsingi eti inaenda kuwaharibishia sifa ya hiyo biashara yao, kama ni biashara, kama ni tuzo. Sasa napenda tulidiscuss hili kwenye mitikasi ya kijamii kama mahakama ya kijamii, tuone hii issue imekaa kaaje brother Didas. Ndio kitu ambacho nimependa tudiscuss leo, au unasemaje boss?
Yeah, ndo hivyo ukiangalia sasa hivi kwenye industry na kwenye mitandao ya kijamii ndo kitu sasa hivi ambacho kinaendelea kuhappen kila kukicha. Ya ilikuwa baada ya mimi kufanya naye open mic ambayo amekuja kufunguka mambo mbalimbali kama mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa ukawa kitu ambacho amegusia kuhusiana na tunzo baada ya event ya Dafesta kufanyika, Hamisa Mobetto akaja kama host. Baada ya ile event ya kugawa tunzo, mambo yalitokea mengi zaidi.
Naam,
Tukianza tukiwakumbusha watazamaji, upande wa Neli wangu aliandika alichokiandika. Baada ya hapo ikawa ndo trending sasa hivi town, kila mtu ana comment, kila mtu anatoa mtazamo wake.
naam,
Ndio maana Abigail naye akatoa mtazamo wake, ila madai ambayo sasa hivi kidogo yame take over ni kile ambacho alidai kwamba Dafesta ili mpe mtu tunzo mpaka atoe rushwa. Rushwa kwa maana kwamba inatoza hela.
naam.
Unaona mambo kama hayo. Sasa nadhani Dafesta wakukaa kimya kama siku ya leo aliandika. Kwanza tuanze kwa mdau au mwanamemba ambaye yuko kwenye ile timu ya Dafesta anaitwa Baba Mzazi. Kuna caption ambayo aliandikaga before hapo kwenye IG yake, aliandika mambo mengi kuhusiana na tuhuma hizo kwamba oh, itabidi tukupeleke mahakamani, unaongea kitu ambacho kinapotosha jamii, mambo kama hayo. Sijui labda unaweza ukapitia pitia yaliyojiri upande wa maisha.
Ya mie
Yeah.
ya kabla ya kuendelea napenda nipitie comment kwenye kipindi kilichopita cha mitikasi ya kijamii.
Okay, yeah.
Kama tulivyoahidi, tutakwenda kuangalia mitazamo ya watu mbalimbali ambao wataenda kushusha comment zao kwenye vipindi vyetu. Na kwenye kipindi kilichopita ambacho tulienda kugusia swala la mziki au mitazamo yetu kuhusiana na tasnia ya Nyarugusu kule. Sasa kuna comment nne nitakwenda kuzisoma sasa hivi. Comment ya kwanza inatoka kwa user Lil One, mambo ya email haya. Anasema kanaozidi kushusha mziki wa kempi ni Kanyagomen, maana anajiona naweza, kumbe hana kitu. Alivyo mfupi na akili ni fupi, maana yeye ndo analeta kauli mbaya kwenye katika jamii ya comment ya ndugu user.
Mhm.
Alafu comment ya pili ni ya Dr. Evariste, yeye ameweka emoji za kushukuru, mikono ya kushukuru. Ya user tena ameshuka hapa mara nyingine amesema mziki wa kempu kwa sasa waachie P-Boy na Kizo Boy. Alafu yeye tena hapa ameshuka na kuandika Mama P na kuweka emoji ya love. Hizo ndo comment nne ambazo tumezipata kupitia kipindi chetu kilichopita cha mitikasi ya kijamii. Sasa moja kwa moja tuende kwa hili sakata la dada Abigail, mwimbaji wa nyimbo za Injili, ambao ametumiwa barua na taasisi au organization ambayo inahusisha tunzo ya amini ya Dafesta African Des Moines Festival. Wamemtumia barua ya malalamiko na kusema ya kuwa inabidi atengue kauli yake na aombe msamaha. Ni barua ambayo ya kisheria hii. Kama hutojali ndugu Didas, naweza nikaisoma.
Yeah.
Ni kwamba ni kwa mpendwa Abigail Sukolo. Barua hii imetolewa kwa niaba ya tuzo za tamasha la vijana la Des Moines African Youth ambayo ni Dafesta, kuhusu taarifa zako za hivi majuzi za kashfa ulizotoa kwenye mitandao ya kijamii ukidai kuwa washindi wote wa tuzo za Dafesta lazima walipe pesa ili kupokea tuzo zao. Taarifa hizi ni za uongo kabisa, ni za nia mbaya na zinadhuru sifa ya shirika letu. Shutuma kama hizo zinaonekana kuwa jaribio la kimakusudi la kuharibu uaminifu wa tukio letu na kudhoofisha kujitolea kwetu kwa haki. Alafu chini ya sheria ya hiyo vitendo vyako viko chini ya ufafanuzi wa kisheria wa kashfa kama inavyofafanuliwa katika msimbo wa IOA 6591. Kashfa katika IOA hujumuisha kashfa ya kimaandiko, kashfa ya chapisho, na inajumuisha uchapisho wa taarifa za uongo ambazo zinadhuru sifa ya mtu binafsi au shirika. Kwa upande wako, uchapishaji wa madai yasiyo ya ukweli ambayo yanadhuru sifa ya Dafesta, shirika linaloheshimiwa, inachukuliwa kuwa ni kashfa inayoweza kutekeleza taarifa zako za hadharani zimesababisha madhara isiyostahili kwa chapa yetu, zimehathirisha uhusiano wetu na jumuiya na zinaweza kusababisha hasara kubwa za kifedha. Ni barua ndefu sana, naona inaweza ikachukua muda kuisoma.
Hiyo ni barua ndefu, lakini yeah, nadhani kwa hayo machache maybe watazamaji washaelewa nini kilichoandikwa ndani.
Ni kashfa, na hii kashfa aidha hii barua ya Abigail kutumiwa na taasisi ya Dafesta, naye alijibu na kwenda kupitia jibu lake.
Yes, aha. Pitia pitia hapo, yeah.
Naenda kupitia jibu lake alilowajibu kupitia hiyo hiyo posti yake dada Abigail ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Yeye ameposti hii taarifa na kusema, shalom wapendwa, bazalwene, hii ni huzuni wasiojitambua huruma.
Yeah.
Mara nyingi sana mimi hupenda kusema ukweli na pia sijawahi mtukana mtu wala kumkosea adabu mtu, bali ni kweli, na pasipo maono taifa na watu wanahangamia. Watu hawapendi kuambiwa ukweli, wengi wao hawapendi kabisa, lakini ukiwaambia uongo ndio wa kwanza kuchukua fimbo na kumobilize watu kuuliwe. Fanya kama Yesu, waambie ukweli wa uwaume kuliko kuwa maseji na uongo.
Mhm.
Wa kukupenda atakupenda, wa kukuchukia alianza kitambo.
Okay.
I don't think kama mwaka kesho kuna tunzo za Fesna.
Mhm.
Tunzo zile ni thamani ya $1. Kiukweli nitaendelea kuwaombea kwa sababu hampo kibiashara, hampo kwa kusapoti, hampo popote, kwa sababu hata familia zenu sijui kama zinaelewa hilo mnalolifanya. Mungu awape macho ya kimwili na kiroho, na niwaombe mjitoe kwa Mungu na sio kubebana na dunia hii mpakapo kwa mtasema mnamhitaji Omega na hawa hamjawahi anza. Alafu akaendelea hapa, watu wanajifunza kwa makosa na sio kupigana kwa makosa.
Okay. Yeah.
Bado ninashangaa kuna vitu vingi sana ambavyo mnatakiwa kusaidia jamii na kusupport please, kwa sababu manyanyaso makazini kwenu, vifo vya vijana wa jamii yetu, wazazi wenu kwa sababu ya kutokujua lugha ya kigeni, wanafukuzwa makazini, Wasingiziwa mambo ambayo hata hawajafanya na kunyanyaswa. Pia nchi yenu Kongo, ndugu zenu makambini etc. Jaribuni kufanya jambo kwa ajili yao, wafanyeni kazi ambazo zitaishi hata mkiwa hampo. Acheni kufanya mambo ya ghasia kama watu wasiojua Mungu. Hii ni ujumbe wa dada Abigail kwa Dafesta.
Aliojibu baada ya kuandikiwa ile barua na Dafesta.
Yeah, hiyo barua na Dafesta ndio ilikuwa kama maoni yake ya ujumbe kwa Dafesta kuhusiana na hii barua.
Yeah.
Sasa naam,
Yes, kabla hujaongea mimi napenda kwanza nizungumze kidogo kuhusiana na hichi kinachoendelea sasa hivi. Yes, Dafesta hawana nia mbaya kuanzisha tunzo kwa ajili ya kusapoti industry.
naam,
Sio nia mbaya kabisa. Ni kitu kwanza cha kuwapa hongera sana, na ni kitu ambacho tunzo, unajua tunzo inakuwaga ni kitu ambacho kinamfanya mtu aongeze bidii kwenye kazi zake. Yaani kinaongeza ushindani.
naam,
Unaona? Na ushindani ndio unakupa wewe ujasiri kufanya kitu kilichoko bora kwa ajili labda ufanye kitu ambacho kitamzidi mtu mwingine. Hayo ni maendeleo, hatuwezi tukakataa kabisa. Alichokiongea, niende kwa mwimbaji wa gospel Abigail. Mimi upande wangu sina ukweli wote ule, sifahamu ukweli kabisa anachokiongea kama ni cha ukweli ama ni cha uongo. Yes, nitaongelea pande zote mbili. Kwa utimamu wa Abigail na mwimbaji wa gospel kuja kutoa tuhuma kama hiyo, asilimia tukilinganisha kwa gisi, kwa mwonekano wa nje alivyo, sidhani kama anaweza akaja kudanganya, anabwabwaja bwabwaja tu, labda atafute trending, mambo kama hayo. Ila sina uhakika kama ni ukweli ama ni uongo, kwa sababu hauwezi ukamjaji mtu kwa mwonekano wa nje, hapana. Ila sasa kama anachokiongea ni cha ukweli kuhusiana kwamba ili upewe tunzo, nadhani wewe edition ya kwanza ulipewa tunzo, una hiyo experience ambayo najua kwamba hiyo michezo ipo ama haipo, japokuwa ya walikuwa bado wanaanza anza hizi edition zote, kushirikishwa, hauna uhakika hivyo.
naam, naam,
Japokuwa na mimi kuna edition ambayo nilikuwa MC, nilikuwa nani, nilikuwa kama jaji, kama host pale ya hicho kitu ambacho siwezi nikakishuhudia kabisa. Lakini sasa tukiangalia upande mwingine, kama ni ukweli anachokiongea Abigail, hivyo Dafesta watakuwa hawafanyi kitu kizuri, watakuwa wanakosea sana. Na kama ni uongo ambao Abigail anaozungumza, basi pia naye atakuwa kwenye makosa makubwa, kwa sababu unajua kwenye maisha mtu akikuchafulia jina ni kitu kibaya sana.
naam,
Bora unaweza akachafua nguo nyeupe, utaweka sopo, utafua, mambo yataendelea. Lakini kuchafua jina kwamba mtu fulani ama kitu fulani kina makosa haya, kinaharibu biashara, kama wanavyodai Dafesta, wanasema unatuharibia biashara. Ila sasa kwa nia ya kusapoti, Dafesta wako sahihi kuanzisha kitu kama kile, na kinatakiwa kiungwe mkono, kisapotiwe. Na kama labda hiyo michezo ipo katikati kwa level ambayo Dafesta wako nayo sasa hivi, yes, tunasikiaga kwamba kuna tunzo kubwa ambazo hiyo michezo ipo, hatuwezi tukakataa kibinadamu, lakini kwa level ya Dafesta na industry yetu hawayakuwa watu ambao labda wangekuwa nafikiria kitu kama hicho sasa hivi.
naam,
Ni kitu ambacho kwanza inatakiwa wenyewe wajitoe kwa kutengeneza njia, kwa kujikuza zaidi na zaidi. Wakifika level za hapa za kuzidi hapa walipo, hiyo michezo kama itafanyika, basi tunaelewa, tunaweza tukaelewa, kwa sababu industry ishakuwa kubwa. Sasa mtafanya kitu ambacho nyewe mnatoa mfaidiki. Kuna tuzo zingine ambazo zinaombaga mtu kujisajili. Ukipenda kujumuishwa kwenye ile tuzo, ukajisajili ukatoe hela ili ujumuishwe kwenye tuzo ile.
naam,
Sasa kwa level ya Dafesta sasa hivi bado wote tunajitafuta, kuanzia wasanii, Upande wa tunzo pia, yani industry yetu bado inajitafuta sana, ila mwanga tunauona, safari ni nzuri, lakini bado hatujafika pale ambapo tunaweza tukasema angalau na sisi tupate kile ambacho kitatufaidisha ili maisha yaende, au kile tunachokifanya tukipate kwa ukubwa zaidi. Kama anachokiongea, nisiwe mwongeaji sana, kama anachokiongea ni Abigail, kama ni cha ukweli, ningeshauri Dafesta kama waliwahi kukifanya hapo nyuma, edition zingine angalau waangalie kwa kutambua umuhimu wa Dafesta kwenye hii industry, kwa kujitambua umuhimu wa tuzo kwenye hii industry.
Naam,
Hicho kitu waangalie kwa jicho la tatu. Kama Abigail anaongea tu mradi tu aharibu jina, basi atakuwa amekosea sana, kwa sababu ukiharibu biashara ya mtu na sifa ikishaenda nje, fulani ni mwizi, fulani sijui ana tabia mbaya, ili kuja kusafisha jina lake, hata uombe msamaha huwezi ikasaidia chochote. Unaona, hayo, huo ndo mtazamo wangu. Na kingine cha kuongezea kabla sijakupa nafasi, Dafesta wameshajijengea kama tunzo.
naam, naam.
Sisi ni tunzo, tunatakiwa tupewe thamani yetu, na kama nyie ni tunzo, tutatoa mifano iliyo hai. Hata ukiangalia Tanzania pale kuna hizi tunzo za Tanzania sasa hivi ambazo zina miaka kama ngapi zimeanza. Unaona wasanii waga wanazibezi sana.
TMA ya.
Kuna kipindi Diamond alizichana na sihitaji mniweke kwenye tunzo zenu, lakini hauwezi ukakuta eti tunzo wameandika barua ndefu kumjibu msanii. Vitu vingine ukishakuwa baba na uko na watoto, kila mtoto ana tabia yake, inatakiwa uelewe. Ambacho naweza nikashauri wakurugenzi wa Dafesta wasio wepesi wa hasira. Hata mtu anaongea kitu gani kibaya, tuzo zipo kwa ajili ya wasanii. Wasanii kila mtu atatoa mtazamo wake. Hauwezi ukakataza mtu kuongea ambacho yeye anajifili kwamba nikiongea hichi ndo usahihi wangu. Kwa hiyo kama wewe ni baba ama wewe ni mlezi labda ama wewe ni sapota mkubwa, usiwe mwepesi wa kuweka hasira na kuandika. Nadhani kipindi cha Mati Classic alivyoandikaga makapshe sijui Dafesta nini na nini, tena aliandikiwaga kibarua kirefu. Kama mnamkata mtu, mkate kimya kimya. Kama mtamjumuisha kwenye tunzo zenu, si lazima muweke public. Hiyo inawashushia thamani, inawashushia userious. Dafesta wana vitu ambavyo ukiangalia bro, organization zao zinakaa kiprofessional sana. Unaona, ukiangalia tu maandalizi event kama mwaka huu Hamisa Mobetto alikuja, amazing sana bro. Lakini hivi vitu wanavyovifanya, msanii akiandika hivi na wenyewe wanaenda wanakuwa wepesi wa hasira, licha ni binadamu, wanajishushia ile thamani ambayo inatakiwa wapewe. Inaonekana hawa watu kumbe wa challenge bwana. Wewe ukiwa challenge tu na wenyewe wanajibu. Sasa cha kuwashauri organization ya Dafesta, kitu wanachokifanya ni kizuri, waendelee nacho, wasivunjike moyo, lakini wasiwe wepesi wa kujibu. Wasanii bado watatukana sana, watawakosoa sana, watawachana sana, lakini sio vyema organization kumjibu, oh, tukupeleke mahakamani, sijui tufanye nini. Kama unaona huyu msanii hafai, mkate kimya kimya. Na kama kuna tabia mbaya ambayo ipo upande wenu, mkubali kukosolewa ili vitu vyetu vipande thamani. Wacha kwanza niishie hapo.
Naam, mtazamo wako na maoni yako ni mazuri sana. Dafesta wana la kujifunza.
Yeah.
Ya, na mimi pia mtazamo wangu kwanza, na mimi nipongeze Dafesta, wanafanya kitu kizuri sana. Nikiwa kama mdau na niliwahi kushiriki kabisa kwenye edition ya kwanza, nilitoka pale kama mtangazaji bora wa mwaka. Wanafanya kitu kizuri kwa, yani kiukweli na kiwazi kabisa, tunzo ni heshima.
Yeah.
Unajua mimi hata kwenye ukurasa wangu wa Instagram na Facebook pale kwenye bio yangu huwa naandika pale award winning Dafesta 2020. Unaona ni jinsi gani mimi naipenda na kuithamini mpaka naiweka kwenye bio yangu pale. Najua jinsi gani imenipa heshima kwenye career yangu ya utangazaji.
Unasikia brother, ni jinsi gani Dafesta ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Sasa pointi yangu pia, Dafesta kiukweli kabisa, wale watu sio wepesi wa kushaurika, wale watu sio wepesi wa kushaurika. Hii naongelea kama ni mdau kabisa, na sio eti juu nafahamiana nao tunaishi nao hapa iyo ndio labda mimi napenda niongee kitu cha ukweli. Wale wa jamaa wanakaa kibiashara zaidi, wanakaa kibiashara zaidi.
Okay. Okay.
Tunajua wako kwenye njia ya kusupport, lakini wanataka kuegemea sana kwenye biashara, na hiki kitu ambacho wamekifanya kinaweza kikaharibu hiki kitu chao cha Dafesta.
Okay.
Unajua hawa wasanii ni wanajamii. Hiki ni kipindi cha mitikasi ya kijamii. Hao wa Dafesta, ukiachana na Dafesta yenyewe, wale ambao wanaiongoza ni wanajamii wetu na wanafanya hiki kitu kwa ajili ya jamii.
Ni wanajamii, ndio ndio.
Sasa endapo unaanza kumfanyia mwanajamii wako kwa sababu amekukosoa, unaanza kumpeleka mahakamani, ni tafsiri gani unafikia sisi wanajamii wengine tukuoneje wewe? Utaona kama ni kweli unaweka maslahi yako mbele. Mimi cha kuwashauria wa jamaa, endapo mtu anatoa komenti zao, mwewe hamupashi kuongea, mnapaswa kuchukua komenti zote muziweke mezani, muanze kudiscuss kama bodi, hiki kina ukweli gani, hiki kina ubaya gani. Mnaanza kudiscuss dada Abigail alisema hiki, Juma Mbuto alisema hiki, Didas alisema hiki, fulani alisema hiki. Mna discuss huyu hapa ndio kweli, hapa tulikuwa na mapungufu, hapa tulikuwa na mapungufu. Hapana kuanza kuchukua kila kitu kwenye negative way, no. Mtu mwenye busara huwa anakaa chini, zile comment zote ambazo ziko negative anazigeuza kuwa positive na anazifanyia kazi next time. Ile kujibu kama ulivyosema ni kujisusia thamani, ni kuona jinsi gani mwaye mnapenda pale kutetea ugali wenu, yani ile investment yenyewe ambayo mlifanya, tunaheshimu investment yenu kwa sababu mnaweka pesa, mnafanya yale maandalizi, ukumbi nini, na pia mko na sponsor, tunajua mko na sponsor.
Yeah.
Lakini hiki kitendo ambacho mlifanya leo, ndugu zangu wa Dafesta, sio kitendo kizuri, na ningeomba hii barua muifute kwa sababu inaenda kuweka doa kwenye hii taasisi yenu. Niko naongea na Dafesta hapa brother. Hiki kitu kikweli kimeniumiza sana, kimeniumiza sana kabisa. Ni swala ambalo siwezi nikalifumbia macho. Dafesta walistahili ili swala sio eti kulipuuzia, walingelikalia chini na kufanya mapungufu ili next time wajirekebishe. Sio eti unaandikia mtu barua tunataka kupeleka mahakamani eti unaanza. Hapana, sio hivyo, haikuwagi hivyo. Tuzo za Grammy huwa zinakosolewa live na gisi Marekani ilivyo, uhuru wa kuongea, wanaongeaga na matusi wanaongelea, lakini hautakuta Grammy inaandika barua kwa ajili ya kumjibu mtu. Tena utakuta next year huyo huyo msanii anashiriki na hata kuperform tena, huyo msanii anaenda kuperform.
Yeah.
Ndio nasema mbona huyo alikuwa anaongelea yeah, mbona huyu msanii alikuwa anaongelea vibaya.
Hiyo ipo hiyo.
Huu mwaka TMA kule Tanzania, Tanzania Music Award, Diamond yuko na mwaka jana na mwaka juzi alikataaga, lakini baada ya ile TMA kukaa chini wakakuja kugundua makosa yao wakarekebisha. Diamond akaona uya, hivi ndio tulikuwa tunataka. Kwa nini TMA hakuandikiaga Diamond barua? Walijifunzaga kupitia makosa, walijifunzaga kupitia malalamiko ya wadau, malalamiko ya mashabiki, wakafanyia kazi. Kwa hiyo wawe wepesi wa kuambiwa, sio wepesi wa kuanza kufanya reaction za namna hiyo ya hasira. Hilo ndio ningependa kuhusiana na nani na swala la dada Abigail. Dafesta ni investment, ni biashara, watu wanawekeza pesa zao. Inabidi mbele ya kuongea kitu tuanze kufikiria mara mbili, kwa sababu hii ni Marekani, sheria zipo. Unaambiwa ukiongea kitu cha ukweli hasa cha uongo, jikaze uanze kuwa na ushahidi. Ndio maana hapo Dafesta wamekujia juu juu kwa sababu hauna ushahidi. Huu ushahidi wa kwenye ma WhatsApp wa kunini venye vilipitaga hauwezi ukauleta sasa hivi, unaweza ukarukiwa futi. Hawa Dafesta ni wajanja wajanja, wanaweza kakuruka hivyo vitu, wanakweli wanaweza kuwa wanavifanya, lakini watakuruka futi ili mradi upigwe hela. Hawa jamaa wanaweka hela mbele sana, hawa jamaa Dafesta wanaweka hela mbele sana, lakini kitu ambacho wanakifanya ni kitu kikubwa sana sana, na wakae chini wajirekebishe. Tukipenda kuanza kukosoa Dafesta hapa tunaweza tukafika mpaka kesho.
Hivi hii tu hii nani best song of the year, ili hii best song of the year bwana mdogo Gaspar ilitoka February, mwezi wa pili, alafu mwezi wa nne announcement ikatoka ya nominees.
Yeah.
Nyimbo iko na miezi 2 tu na inaenda kwenye nominees ya best song of the year. Kikawaida tunzo huwa anachukua nyimbo za miaka iliyopita, kwa yani wangefanyaga nyimbo zote zilizotokaga mwaka jana 2023 ndo zinafanyiwa nominees huu mwaka, na nyimbo zote za huu mwaka 2024 zinafanyiwa nominees next year. Lakini nyimbo haipashi itoke hiyo hiyo mwaka hivyo na ikuwe kwenye nominees hiyo mwaka hivyo na ije kuchukua tunzo. Hapo inabidi wakae chini na wadau waanze kuwashauria, mko mnafanya kitu kikubwa. Haya mambo madogo madogo yanaweza wakahusishia hadhi yenu, ndugu Dafesta. Kwa hiyo hiyo ndio maoni yangu kuhusiana na Dafesta. Mnafanya kitu kikubwa sana na Mungu awazidishie, muendelee kujifunza kupitia makosa yenu, kwa sababu nyie ndio the talk of the town right now. Look, angalia jinsi tuko tunaongelea. Mungu ni tuzo moja sasa hivi ambayo yuko hapa Marekani, ambao ni nyie. Sasa tukiwakosa tasnia itaenda wapi? Cha kufanya mjirekebishe, tupate vitu bora, na naomba muendelee kusoma comment za wadau mbalimbali, hata hizi comment zangu hivi, haya za mtazamo wangu, muzifanyie kazi, mwanze kukaa chini na wadau ili mupate kitu bora, msikuwe watu wa au mtu ukiongea kitu unajibiwa, unajibiwa, mnajishushia hadhi. Ya watanisamea sana, niliongea kwa jazba kwa sababu sijapendezwa sana na hiyo barua yao. Walienda mbali sana. Hauwezi mkamfanyia msanii ambao ulikuwa unamshirikisha, aidha mwimbaji ulikuwa unamshirikisha kwenye tuzo zako, umfanyie kitu kama na hicho, ni kitu kibaya sana.
Yeah.
Ya, ndo maoni yangu brother Didas.
Oh, yes, watazamaji wa Didas TV, tunaongelea kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi upande wa Dafesta na Abigail. Nadhani kama umepita pita kwenye mitandao ya kijamii ni kitu ambacho umekutana nacho. Pia anatoa mtazamo wake na malalamiko yake kwa Dafesta. Kama nilivyosoma hichi alichokiandika IG pale ni kama kikubwa sana, yeye anadili na Dafesta wabadilike yani.
Naam,
Yaani anaona kuna shida ambayo inatakiwa warekebike ili tupate kitu ambacho kipo bora.
naam,
Na ni kitu ambacho ni cha kawaida sana kibinadamu.
naam. Simple sana.
Na mara nyingi binadamu kama binadamu waga hajioni kama anakosea.
Yeah.
Unaona? Waga anajiona anachokifanya niko perfect. Lakini ukiona mtu anakuja kukukosoa, hivyo huyo mtu anakupenda, anapenda upate uwe bora zaidi ya hapo ulipo.
Anakupenda.
Sasa anyway, we mtazamaji pia mdau ambaye unafuatilia industry hapa US, una mtazamo wako, una comment, una chochote kile ambacho labda na wewe unatakiwa kuchangia kuhusiana na huu mjadala. Pia dondosha comment hapo upande wa Instagram, upande wa YouTube hapo sehemu ya comment.
Ya, mimi cha kuongezea Dafesta, mjue kama mnapendwa sana na hizi comment ziko zinatolewa kwa sababu watu wanapenda kitu mnachokifanya. Tunaona maono yenu ni makubwa sana. Hivyo mwanze kukaa chini na wadau, mwanze kujua jinsi gani vitu vinakwenda, mnajifunza kupitia watu wengine. Kwa sababu ndugu Didas,
Yeah.
ikumbukwe kuwa Dafesta hii ni edition yao ya 5, na utajikuta kuna makosa mengi yako yanajirudia rudia, yanajirudia rudia. Kama mwaka hivi ndugu Didas, kuna makosa ambayo niliona ya kuonesha jinsi gani wanathamini vitu vyao, wanathamini vitu vyao na kweli hawana mpango wa kusapoti tasnia yetu. Ile tunzo iko pale kama eti tuna support, kumbe inaonekana kama haipo. Kwa sababu gani ndugu Didas? Alivyokuja msanii mkubwa kuwa kama host hapa, alifanyiwa interview, Hamisa Mobetto alifanyiwa interview na TV hapa Des Moines, lakini sikuona TV yoyote ya local ambayo ilimuoji.
Yeah.
Ile ilikuwa ni nafasi kubwa sana ya CCTV kujikuza TV zetu za hapa local, lakini hakuna TV ambayo ilipata nafasi na yani ile ya mahojiano ya hivi wala hata kwa airport.
Ile mahojiano ile hata kumpokea airport au ile yupo hot, nani mambo kama
Yeah, kikawaida tuko tunaona Jux alikuwa Nigeria, ona jinsi alivyopokelewa kwenye kurudi. Watangazaji walifika pale wakamhoji pale pale airport, lakini watangazaji wetu au sasa vyombo vyetu vya habari na TV zetu hazikupewaga hiyo access ya kwenda kumpokea Hamisa Mobetto na kumuhoji. Yaani ulikuwa unaambiwa eti ukipenda kumuhoji ulete kitu chote. Hawa watu kikweli Eti utamuona Hamisa aje, unajua tulimgharamikia kitu gani? Unajua hoteli, unajua tulifanya gharama zipi?
Sasa yeah.
Ya hicho pia watu wakikiangalia kwa jicho la tatu watajua hawa watu
Sasa kwenye gharama ndo inatakiwa kila mtu agharamike. Si wewe unafanyia watu wengine, unaambiwa watu wengine wanakula kupitia mgongo wako,
ewan, unafanyia watu wengine. Ya.
na ndio maisha yanavyokuwa.
Yani nani Dafesta haikupashiaga access watangazaji kumhoja Hamisa Mobetto ambaye ilinihuzunisha pia. Ya, ndio hivyo Brother Didas Jona kwenye mitikasi ya kijamii leo tulienda kuongelea Dafesta. Hii ni mitazamo yetu, wajifunze kupitia mitazamo yetu na mitazamo ya wadau kama wasanii kama hao wakina Abigail na wengine. Malalamiko ni mengi ambayo yako yanatolewa, waendelee kujifunza na waendelee kupokea pongezi pia, maana hata pia tuliwapongeza. Kwa hiyo kuna negative na positive. Positive ndio wajifunze na negative wajipongeze pia na wajue wako wanafanya kitu kikubwa sana, ndugu Didas. Na pia mwana Didas TV na mwanaharakati asisahau kucomment kwa sababu tutasoma comment yake kwenye kipindi kijayo ili naye tuone mtazamo wake kwenye hili sakata la Dafesta na dada Abigail ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili anapatikana kule.
Oh yes, wacha tuone kitakachoendelea upande wote mbili. Kama Abigail naona pia anazidi kukomalia, si unajua anasemaje, anazidi kukomalia kile ambacho anachokiamini kwamba ndo ukweli wa mambo.
Okay.
Pia kama Dafesta ndo hivyo ameshaandika barua, tuone kitakachoendelea. Chochote kile kitakachoendelea, wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Didas TV, tutakuletea hapa hapa kwenye mitikasi ya kijamii.
Nikushukuru wewe ambaye ulijiunga nasi mpaka mida hii na uliacha kazi zako kwa sababu ya kutusikiliza na kushukuru sana. Hii ni mitikasi ya kijamii ambayo inakujia hapa kila wiki. Mimi na mwenzangu Didas kutoka kule Buffalo. Jina langu ni Hamisi Hassan binti Gwalo Bochona Nkemba Lo MM Mrs. Mshumara kwa tunapatikana hapa Iowa. Pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification na habari zozote ambazo zitakwenda kutolewa na Didas TV.